Nikukaribishe sana mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena kuja kusikiliza simulizi hii ya Nachukia Kufurahi. Mwandishi anaitwa Eloi Kihongosi, nami msimuliaji wako naitwa Victor Dismas. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii. Nikukaribishe sana na pia usiache kubonyeza neno subscribe katika YouTube channel hii ya Simulizi Arena. Bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata simulizi hii na simulizi nyingi ambazo zitakuwa zinakuja hapa katika channel yetu. Karibu sana mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena katika sehemu hii ya kwanza ya Nachukia Kufurahi. Karibu sana. Sitaki. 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 Eti nitoe tano yangu ili nikapate moja kila mwezi. Huu ni ujinga kabisa. Siwezi kufanya hivi mimi. Afadhali nirudi kule nyumbani nikamwombe msamaha rafiki yangu. Jembe nilimdharau kwa kumsweka ndani. Eti kisa yeye unipeleka kule nipatapo riziki yangu kwa jasho jingi na kwa kuchafuka. Ili hali kudhani kwangu ningelipata nikitakacho kwa kuvikalia vile viti vya kuzunguka. Hivi mwadhani hiyo tano yangu ningelikuwa nayo moja ya mwezi ningelifata nini? Alishtuka Tunduya kutokea usingizini, na ilikuwa ni majira ya saa 2:30 asubuhi. Wakati huo jua lilikuwa limeshaanza kuisabai siku mpya, huku likiwatia moli wastiri huenda wakapata chochote siku hiyo. Na pia jua lile lilikuwa likiwapongeza matajiri kwa vile vitu ambavyo alivyokuwa navyo. Alikuishia hapo kwa sababu liliwalaani wale wote waliokipa kile vijana yake thamani na kuamka wakiwa na haya, kwa sababu mifukoni mwao walikuwa wametoboka na wakuwa na kitu chochote kile. Sasa kijana Tunduya taratibu aliketi katika kizingiti cha kitanda huku akiafikicha macho yake. Akazungusha macho yake pembeni kutazama mandhari nzuri ya chumba chake. Alikuwa na chumba cha kuvutia sana. Kwa juu ilipambwa na dari ya kisasa. Ilikuwa ni dari nyeupe huku taa yenye umbo la hua lilikuwa likielea hewani. Laiti kama ungetazama kwa macho ya wasiwasi hivi, basi ungehisi labda ni maji yalikuwa yanamwagika kutokea juu. Kuta ya chumba kile zilikuwa zimepambwa kwa rangi mchanganyiko, mpenzi msikilizaji, na zilikuwa zimeshabiana kabisa na dari ya nyumba ile. Huku mbele kidogo kwa juu kulikuwa na picha moja ilikuwa ukutani, na ilikuwa ikimuonyesha Tunduya alikuwa amevalia suti yake maridhawa. Alikuwa akiacha tabasamu murwa. Karibu na mlango wa chumba kile, ukutani pia kulikuwa kuna picha ya mwanamke, na alikuwa ni mwanamke mrembo ambaye light kama ukimtazama kwa mara moja basi uweze kuruhusu macho yako kupinda kushoto wala kulia. Alikuwa ni binti mrembo sana. Alikuwa na sura iliyokuwa imejawa na bashasha na tabasamu, huku mashavu yake yalikuwa yamepambwa kwa vidimbwi vidogo maarufu kama dimples. Chumba kile kilikuwa kimejaa vitu vingi sana. Kulikuwa na kabati kubwa la nguo, runinga kubwa ya kisasa, kimeza cha kioo pamoja na viti viwili. Sasa Tunduya wakati anatalii chumba chake, hatimaye macho yake yalikuwa yamenasa katika moja ya picha ambayo ilikuwa pale ukutani. Ilikuwa ni picha ya yule mwanamke. Yakamsaliti kabisa macho yake kuendelea na kazi ya kukagua chumba chake na kufurahia mandhari ya chumba chake. Macho yake yaliganda kuangalia picha ile ambayo ilikuwa pale ukutani. Tunduya alijiona vitu vingi sana katika akili yake. Mawazo nayo yakampeleka mbali sana katika ulimwengu mwingine. Picha ile ilimkumbusha mbali sana, ilimkumbusha mambo mengi sana ya nyuma. Kichwani likamjia jina la mwanamke. Akakumbuka namna walivyokutana, hata wakafahamiana, na akakumbuka ilikuwa hivi. Baada ya kumaliza darasa la 7, Tunduya alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Masokanzi.
Shule hii ilikuwa ni kijijini sana kiasi kwamba hata huduma ya kijamii kama maji, umeme walivipata kwa shida sana ama kutokuvipata kabisa. Watoto wengi katika kijiji hiki hawakusoma na hata waliobahatika kupelekwa shuleni basi walitoroka kabla hata ya kumaliza elimu yao, na hiyo ilikuwa imesababishwa na ugumu wa maisha na uhaba wa walimu ambao walikuwa wanapatikana pale shuleni. Sasa wakati Tunduya yupo kidato cha kwanza, alihamishiwa shule ya kaka yake aitwaye Demba kwenda mjini Iringa kusoma katika shule moja iliyokuwa inaitwa Mlasi Sekondari. Na kwa kuwa mwisho ule ulifanyika mwisho kabisa wa mwaka, ilimlazimu Tunduya aweze kuripoti mwaka uliofuata kidato cha pili. Sasa hatimaye ayawi ayawi yakawa yamekuwa. Hatimaye Tunduya mwaka mpya ukaingia na Tunduya akaelekea shuleni. Siku ya kwanza kabisa kuonyeshwa darasa lake, siku hiyo alipangiwa kukaa kiti kimoja na dada mmoja hivi aliyekuwa anajulikana kwa jina la Oliver. Hakuwa mnene dada huyu, na labda tungemuita kwamba ni mwembamba, ila si mwembamba wa kukondeana. Alikuwa ni binti mwenye umbo la kuvutia sana. Alikuwa ni mkimya sana darasani, ambapo uzuri wa sura yake ulipambwa zaidi na unadhifu wa mavazi yake. Hakuupenda kabisa uchafu wala kuutaka kabisa umkaribie. Marafiki zake wengi sana walikuwa ni wale ambao waliokuwa wanashika nafasi ya juu pale darasani. Sasa mpenzi msikilizaji, baada ya Tunduya kuweza kuonyeshwa darasa lake, alivuta kiti na hatimaye akaketi, na wakati huo mwalimu wa hesabu alikuwa pale akiendelea kufundisha darasani. Oliver alimtazama Tunduya usoni, kisha akamuuliza kwa utani wa kitoto tu, "Unaitwa nani?" Aliuliza, na alikuwa akimtazama Tunduya kwa macho ya kuibia. Tunduya aliamua kumjibu, "Oliver. Naitwa Tunduya. Wewe je?" Oliver wala kujibu. Yeye aliendelea kumsikiliza mwalimu. Basi masaa yakasogea na hatimaye ukawadia muda wa mapumziko. Wanafunzi wote isipokuwa wachache tu kati yao walipiga kelele kufurahia huo muda wa mapumziko, na utadhani labda mtu ambaye alikuwa ameruhusiwa kutokea kifungoni. Kwa upande wa binti Oliver, yeye alikuwa amebaki tu ametulia kwenye kiti chake na alikuwa anaandika. Hakujali muda huo adimu kabisa kwa wanafunzi. Na kama tunavyojua mpenzi msikilizaji, wanafunzi wengi sana inapofika muda wa mapumziko basi huwa wanafurahia muda huo, na wengi wanapenda kupiga stori na kubadilishana mawazo muda huo wa mapumziko, na vile vile kupata vitu vya kufungua kinywa. Lakini kwa Oliver yeye hakukipa kipaumbele sana kipindi hicho, bali yeye alikuwa amebaki tu darasani na alikuwa akiendelea kufanya kazi yake. Alikuwa hajakwenda kupumzika. Oh, mbona hujaenda kupumzika? Oliver alimuuliza Tunduya baada ya kumkuta akiwa amekaa tu wala akiwa hana hata habari ya kwenda kupumzika kama wengine. Mbona na wewe hujaenda? Tunduya naye alimjibu Oliver kwa swali, huku uso wake ukitamani kabisa kufahamu mengi kutokea kwa msichana yule. Nina kazi nyingi sana na bado sijamaliza, alizungumza Oliver, na Oliver aliendelea kuandika. Safari sasa Oliver aliamua kuchomoa daftari lake lingine kutoka kwenye begi lake, kisha akamkabidhi Tunduya. Chukua notes hizi za jiografia uziandike, huyu mwalimu ni mkali sana. Atakapokukuta hujaandika notes zake lazima atakuadhibu. Apende atakusikiliza sababu, si unajua eh? Jitahidi uandike leo na kesho, ana kipindi mchana. Ukimaliza hizo nitakuazima daftari la biolojia uandike notes, zipo nyingi sana. Maliza kwanza hizo, alizungumza binti Oliver. Lakini Tunduya muda wote huo alikuwa akimtazama binti huyo mrembo usoni, na hakuna chochote ambacho alichokuwa akimjibu zaidi tu ya kutikisa kichwa chake kuashiria kwamba amekubaliana naye. Basi kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mpenzi msikilizaji, ndipo ukaribu wa Tunduya pamoja na Oliver ulivyozidi kuongezeka. Ikawa Oliver alipokuwa amekosekana kwenda shuleni, basi lazima Tunduya angeweza kumuuliza tena. Uulizaji wake ungesikia, Umeanza utolo eh? Na jibu ambalo angelitegemea siku zote si maneno bali ni tabasamu murwa ambalo alikumaanisha kufurahi swali lile, bali kumfurahia yule mtu ambaye alikuwa ameuliza. Basi hata mmoja wao alipokuwa anatakiwa kuadhibiwa na mwalimu kwa kosa fulani hivi, mwingine alikuwa anaonyesha wazi kabisa kuumia, na wakati mwingine alikuwa anatokwa na machozi. Wakati yote yakiwa yanaendelea katika darasa lao, ni wachache sana ambao ndio walikuwa wanafahamu hali ile, na si wengine bali walikuwa ni marafiki zao wa karibu sana, Edina, Viki, Lecho pamoja na Uredi ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana, kijana Tunduya. Walikuwa ni marafiki wakubwa sana, walikuwa ni marafiki wa kufa na kuzikana. Hakuna ambaye alikuwa amedhihirisha hisia zake kwa mwenzake. Kila mmoja alionekana kumpenda sana mwenzake, ingawa kulikuwa na utofauti mkubwa sana kati yao, ukiachia uzuri wa binti Oliver. Pia alikuwa ni nadhifu sana, yaani mavazi yake siku zote aliwasili shuleni akiwa anang'aa sana, mithili ya jua ambalo lichomozalo wakati wa asubuhi kuikaribisha siku mpya. Nguo zake alizipiga pasi na hata viatu vyake aliving'arisha sana. Ungelidhani labda alikuwa atembea ardhini, alikuwa anatembea juu. Sasa unadhifu huo huo aliuhamishia hata katika masomo yake. Oliver alikuwa anafanya vizuri sana darasani, hali ambayo ilikuwa imempelekea kuwa miongoni mwa wanafunzi bora ambao walikuwa wanategemewa na shule yao. Oliver alijulikana sana kwa mwalimu mkuu, kwa walimu wote pamoja na wanafunzi wote ambao walikuwa katika shule ile. Sasa licha ya kupata sifa kemkem, hakuwa na dharau. Alizidi kuongeza bidii kila siku. Uwezo wake au kufanya aridhike, alitamani kujua vingi zaidi. Hivyo Oliver hakuchoka kujifunza kupitia wenzake. Alijisomea, alikuwa anapenda sana kusoma. Wengi wakatamani kujifunza kutokea kwake. Lakini sasa utofauti kwa kijana Tunduya hakuwa sawa hata kidogo na Oliver, na hata wanafunzi wengine alikuwa anaonyesha utofauti mkubwa sana. Kwanza, unadhifu kwake, yani usafi kwake, ulikuwa unategemea tu siku ya kukaguliwa hapo shuleni, ambapo ilikuwa ni siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Katika siku hizi mbili, licha ya kujitahidi kufua nguo zake, lakini alizibandika mwilini bila hata kuzipiga pasi. Shati lake la shule sasa lilikuwa limebadilika rangi na kuwa la kijivu badala ya kuwa jeupe. Hakukosa kasoro katika mwili wake. Yani ukikutana na Tunduya alikuwa hawezi kukosa kasoro yote ile. Yani labda kama hana kasoro kwenye nguo zake za shule, basi utaipata katika nywele zake ambazo zilikuwa zimetengeneza muundo wa matuta hivi, zilikuwa katika mkao wa aina yake, yani hazikugusa kitana. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Tunduya, na alikuwa ajali kitu chochote kile. Tunduya yeye hakuichukulia shule kama wajibu, bali yeye alikuwa anaichukulia shule kama bahati. Japokuwa maisha nyumbani kwao yalikuwa ni magumu sana, lakini yeye hakuweza kabisa kukata tamaa. Hakuwa akipata kile alichokuwa anakihitaji. Yeye alichopata ndicho kilikuwa ni bahati tu, na alikuwa akiona kama ni bahati kwake. Hata shule yeye aliona ni bahati tu. Sasa hali ile ilipelekea hata alama zake za darasani kuzipata zilikuwa ni bahati tu, ingawa uwezo wake darasani haukuwa mkubwa sana. Alitokea kupendwa sana walimu, hakutegemewa sana na shule hiyo, bali walimu wake walijenga matumaini yao makubwa sana kwake. Hiyo ilijidhihirisha siku ambapo alipokuwa amefika kidato cha 4. Historia ya Tunduya ndipo ilipokuwa imeanzia hapo, ama yeye mwenyewe angeita kwamba ni bahati. Siku hiyo aliingia mwalimu wa somo la historia, na aliingia darasani akiwataka wanafunzi wote kukusanya kila kitu mbele, yani waweze kukusanya mabegi yao yote mbele na madaftari yote yasogee mbele. Wanafunzi wengi waliogopa sana, labda walihisi kwamba walikuja pale kwa ajili ya kukaguliwa mabegi yao na kukamatwa na simu ama kukutwa na barua za mapenzi. Kila mmoja alitazama kwa wasiwasi sana, na hata wale ambao walikuwa hawamiliki simu shuleni waliogopa wakidhani kwamba labda huenda msako ungelifanyika na ungeweza kufichua siri zao. Mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Aisha alisikika akimnong'oneza mwenzake. Alikuwa akiongea kwa sauti ya chini sana. Shoga, ile barua yangu alinipatia Ismaili jana nikakupa uisome, leo umekuja nayo? Ndiyo shoga yangu, ipo kwenye begi, alijibu rafiki yake ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Eva. Basi baada ya kujibiwa vile, uoga ulikuwa umetawala kwa wote wawili, na walikuwa wanahofia kwamba barua ile ingeweza kuleta adhabu kwa kosa kubwa sana ambalo watakuwa wamelifanya. Yaani walikuwa wanajihusisha na mapenzi pale shuleni, ili hali kwamba wao walikuwa ni wanafunzi, huku wengine wakifikiri labda kutokana na kelele nyingi darasani basi mwalimu anataka kuwatoa nje ili waweze kupata adhabu. Hakika ni kama tunavyojua mpenzi msikilizaji, yani kila mwanafunzi alikuwa akiwaza lake, yani mawazo yao yalikuwa tofauti kabisa na mwalimu. Baada tu ya kila mwanafunzi kupeleka begi lake mbele, mwalimu alisogelea ubao na ungedhani kama alikuwa anataka kunong'oneza hivi kitu ambacho wanafunzi walikuwa hawakifahamu. Akaufuta kwa muda, kisha akaandika kwa juu kwa herufi kubwa, history. Mwalimu aliandika hivyo kisha akatoka hapo na kuelekea ofisini kwake. Wanafunzi wakaanzisha minong'ono. Wapo waliokuwa wakishusha pumzi kwa furaha wakihisi kabisa kwamba muda huu watakuwa wamepona kukaguliwa mabegi yao, na wengine nao wakaanza kufahamishana kitu ambacho kingeendelea. Basi kwa kuhofia wangefanya jaribio, wanafunzi wengi walitandwa na huzuni machoni mwao, huku mioyoni mwao wakimlaumu mwanzilishi wa mitihani wakimwona kwamba yeye ndio ibilisi. Basi kupita muda mrefu sana, mwalimu aliingia tena darasani akiwa ameshikilia fimbo kwa mkono wake, na mkono mwingine alikuwa ameshikilia karatasi nyingi nyeupe pamoja na chaki. Hali ile ilikuwa imepelekea wanafunzi wengi kujawa na hofu zaidi. Wengine walitamani hata kwenda haja. Mwalimu safari hii hakuongea chochote kile. Alihifadhi fimbo zake pembeni kwenye mlango kwa kuziinamisha vizuri kabisa, na kama vile alikuwa anataka kuzionya kwamba zisiweze kudondoka pale. Baada ya kumaliza vile, aliamua kuwasogelea wanafunzi wake ambao walikuwa wamesimama muda wote. Basi mwalimu baada ya kuwasogelea wanafunzi wake akawaruhusu kwamba waweze kukaa chini, na kisha akawagaia karatasi. Akaamua tena kuusogelea ubao na kuandika dhumuni lake ambalo lililokuwa limemleta pale. Test. Aliandika hivyo mwalimu, na alikuwa akimaanisha kwamba jaribio. Hakika maneno haya yaliwafanya miongoni mwa wanafunzi kuanza kutokwa na machozi, wasijue wangejinusuru vipi na lile balaa la fimbo ambazo zingekuja mbele yao. Hawakuchukulia lengo la mwalimu kama ni kuwasaidia, bali walimchukulia ni kama mtu mwenye roho mbaya, na lengo lake lilikuwa si jingine bali ni kuwakomoa watu. Lakini mwalimu huyu hakujali hisia za wanafunzi wake, aliendelea kuandika ubaoni hadi akamaliza. Aliandika jumla maswali 4, kisha akatoa maelekezo kwa ufupi ambayo kila mwanafunzi aliyachukulia kama ni hukumu kwake. Mwalimu aliwaambia hivi: nimwapeni maswali 4 ubaoni. Nadhani kila mmoja wenu anayaona vyema, na kama yasomeki vizuri ni bora kaniambieni nikusomee. Kila swali lina alama 25. Utakapopata chini ya alama 50 utachapwa fimbo 10. Na wapa muda wa masaa 3 kabisa. Nadhani yanawatosha. Nitasahisha leo leo ili kila mmoja avune alichokipanda. Hakikisheni mnafanya vizuri. Sina huruma na mtu mimi, alizungumza mwalimu yule. Na baada ya kuhitimisha maelezo yake, kila mwanafunzi aliinamia karatasi lake na kuanza kuandika alichokuwa anadhani kwamba ni sahihi kumshawishi mwalimu ampatie alama. Hali ile ilikuwa ni tofauti sana kwa kijana Tunduya. Yeye alikuwa tu ametulia muda huo, alikuwa amefumba macho yake akimuomba Mungu wake bahati siku ile iweze kuwa kwake. Baada ya kumaliza kuomba, aliangaza macho yake kushoto na kulia, na hata alipojaribu kutazama nyuma, alithibitisha kwamba ni yeye tu ndiye ambaye alikuwa hajaanza kufanya jaribio lile.
Cha ajabu ni kwamba hata wale ambao aliokuwa na uhakika kwamba wasingeweza kujibu maswali yale, alishangaa kuona wakimwaga wino wao katika karatasi zao. Ndipo na yeye kijana Tunduya akainamia karatasi lake na kuanza kujibu swali la kwanza. Sasa jaribio lile liliendelea, huku baadhi ya wanafunzi uvumilivu ukiwashinda wakavunja ukimya kwa kuanzisha minong'ono wakitaka msaada kutoka kwa marafiki zao. Na walipogundua kwamba mwalimu hakuwa mbali na darasa lao, walizinamia karatasi zao na kuendelea kujitetea ili mradi tu wapate zile alama ambazo zitazoweza kuwatoa katika kile kipigo ambacho alichokuwa amewapangia mwalimu wao. Kwa upande wa Tunduya, japokuwa hakuwa na spidi ya kuandika, alikuwa akiendelea kujitetea katika karatasi yake kwa hoja, huku idadi kubwa ya wanadarasa wakiwa tayari wameshamaliza kufanya jaribio lile. Basi mwalimu alipokuwa ameingia darasani, alikuta wanafunzi wote isipokuwa Tunduya tu ndiyo alikuwa anaendelea kufanya kazi yake. Kwa kauli ya juu kabisa mwalimu alitamka, "Nina imani wote mtakuwa mmemaliza. Hapa tumebakiwa na dakika moja tu, nitaanza kukusanya." Basi baada ya mwalimu kuzungumza kauli ile, alianza kupitisha macho yake katika karatasi zile, na alipofika kwa Tunduya, alimkuta bado Tunduya alikuwa anaandika. Alimnyang'anya mtihani pasina hata huruma, huku akimrushia maneno muda wote alikuwa anafanya nini mpaka anashindwa kumaliza. Swali ambalo hakulihitaji jibu, kwani muulizaji alikuwa tayari ameshaondoka, na baada ya kumaliza mwalimu aliondoka zake. Huku nyuma sasa, baada ya mwalimu kuondoka, Oliver alimtazama Tunduya na kumuuliza huku akiwa na tabasamu usoni, "We Tunduya, kwa nini hujamaliza maswali? Umeacha maswali mangapi kwani?" Alimtupia maswali mawili mfululizo na Tunduya aliamua kumjibu, "Oliver, spidi yangu ya kuandika ni ndogo, nadhani unafahamu, ila nimeacha tu hoja tatu kwenye swali la mwisho," alijibu Tunduya, na usoni mwake alionyesha kabisa alikuwa na hofu. "Ah, sawa," Oliver aliitikia huku akimwonea huruma sana Tunduya kwa kudhani lazima angekuwepo katika miongoni mwa wale ambao wangesubiri kuchapwa tu. Hatimaye muda ambao haukupendwa sana na wanafunzi uwadie sasa ukawa umewadia. Mwalimu aliingia tena darasani akiwa ameshika karatasi za majaribio pamoja na peni nyekundu mkononi. Hakuna hata mwanafunzi mmoja aliyekuwa ametamani kumtazama usoni mara mbili mbili mwalimu yule. Safari hii uso wake ulikuwa umebadilika kabisa, sura yake ya awali haikuwepo tena. Alionyesha wazi kwamba kuna jambo lilikuwa limemkera haswa. Akang'aka kwa hasira mwalimu yule. "Sikutegemea kama mngefanya vibaya hivi. Hapa hapo ni mtu isipokuwa mmoja tu. Leo nawaambia mtanitambua vizuri mimi ni nani. Mnashinda mnapiga kelele tu hapa darasani, kumbe kichwani hamna kitu. Shenzi nyie." Alitimisha kauli yake mwalimu yule, kisha akarudi tena pale ofisini kwake huku akiwaacha wanafunzi wote wawe na maswali kichwani mwao. Wapo ambao tayari walikuwa wameshajiweka katika kundi la kuadhibiwa, wakijua fika kabisa kwamba hata muujiza huwezi kutokea au huwezi kubadili chochote, huku wale ambao walikuwa wametamba darasani kwa kushika nafasi za juu wakibaki wakijiuliza vichwani mwao. Wengi walikuwa wakijipa matumaini kwamba labda huyo mtu hakupona katika adhabu hiyo, basi wangekuwa wao. Hali ilikuwa tofauti kabisa kwa kijana Tunduya. Yeye hakuwa na tumaini lolote lile, na hata pale darasani hakuna hata mmoja ambaye angedhani kwamba Tunduya angenusa hata nafasi ya mtu huyo ambaye alitegemewa kupona siku hiyo. Mawazo yake Tunduya kwa wakati huo yalikuwa ni namna gani anaweza kustahimili kupata adhabu zile za fimbo zenye idadi kubwa sana kama mwalimu wao alivyokuwa amewaambia. Lakini kama nyani angekufa basi miti yote ingeteleza. Ni muda huu ambapo mwalimu aliingia tena darasani huku akiwa ameongozana na msururu wa walimu wenzake watano, akiwepo mwalimu Edifoni aliyekuwa akijulikana kwa wanafunzi wengi kutokana na sifa yake ya kuadhibu vikali. Mwanafunzi mmoja akasikika kwa sauti ya chini chini akizungumza, "Wanangu, kamati ya roho mbaya imeshaingia sasa." Basi Baada ya kuhakikisha kwamba wenzake wote wameingia, mwalimu yule aliwaamuru wanafunzi wote kulala juu ya madawati yao. Hali ilizidi kuleta maswali kwa wanafunzi, wasijue ni nani ambaye angelikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepona siku hiyo. Maswali haya yalipata majibu baada ya mwalimu wao kuamua kuweka wazi mwanafunzi yule ambaye alikuwa amepona kwa siku hiyo. Tunduya, nyanyuka upite mbele. Huyu ndiye mwanafunzi ambaye atapona siku ya leo. Wengine wote mtapata haki yenu, alizungumza mwalimu yule huku akiendelea kuandaa fimbo zake kwa ajili ya kuweza kuanza kazi. I say. Wanafunzi wote walijikuta wakishangaa, si idadi ya fimbo, bali walishangaa kumwona Tunduya kwa kupata bahati ile. Hawakuwa wakimdhani kabisa. Adhabu kali ikafuata huku vilio vya uchungu mithili ya uchungu wa leba vilikuwa vimetawala darasani hapo. Shule nzima ikapata habari na wengi wakapata huzuni. Sasa kuanzia siku hiyo, historia mpya ilikuwa imeandikwa kwa Tunduya. Tunduya alipata umaarufu sana shuleni hapo, huku akitawala miongoni mwa wanafunzi wengi na hata walimu. Oliver japo alikuwa amepata adhabu, ila alifurahi sana wakati Tunduya alipokuwa amemfuata na kumpa pole. Yeye alikuwa akitabasamu tu, na hata kabla ya kuikubali pole ile, alimpa hongera Tunduya kwa kumshika mkono. Basi ukaribu wao kati ya Tunduya na Oliver ulizidi kuongezeka, na ulikuwa ni zaidi ya vile mwanzoni. Kwa Tunduya na Oliver, kila siku ilikuwa ni kama mbolea ya kukuzia ukaribu wao, na hata walipokuwa wamehitimu kidato cha 4, ukaribu wao uliendelea. Hatimaye wote wawili walichaguliwa kuendelea na sekondari ya juu, yaani kidato cha 5, japokuwa ilikuwa katika mikoa tofauti. Simu zikasaidia, wakaendelea kuwasiliana, ndipo Tunduya alipoamua kuvunja ukimya kwa kuamua kumweleza Oliver ukweli. Alikuwa anampenda sana na akamweleza malengo yake kumuhusu. Kwa Oliver haikuchukua muda mfupi kuweza kumkubali haraka Tunduya. Ulipita muda mrefu kidogo, ndipo taratibu akaanza kuonyesha upendo wake. Kwake vitendo tu vilimuonyesha kukubaliana na ombi la mwenzake, na baadaye akaamua kuweka wazi kwamba alikuwa anampenda pia. Kiukweli, Tunduya pamoja na Oliver walipeana ahadi nyingi sana, huku wote wakijituma darasani. Wakaweka wazi malengo yao kwamba wasikaribiane kimwili, wakafanya mapenzi kabla ya kuoana. Wakayapanga mengi na mbali zaidi, wakafikia hata namna ya kutengeneza familia yao. Walikuwa wakifikiria jinsi familia yao itakavyokuwa siku za usoni. Hakika waliishi maisha ya baadaye kwa fikra tu kabla ya uhalisia wake. Basi miaka nayo haikuwa na hiana kwao, ikasonga na hatimaye wakahitimu kidato cha 6 wote na kufanikiwa kupata ufaulu mzuri tu wa daraja la pili. Wakachagua vyuo vikuu na hatimaye maisha ya sekondari wakayasahau kabisa. Tunduya akachagua kwenda chuo kikuu cha Dodoma kusomea fasihi ya Kiswahili, wakati Oliver yeye akipata ufadhili wa kwenda kusoma chuo kikuu Kenya kwenye kozi ya ualimu. Elimu ikawatenga tena, japo hisia zao siku zote zilikuwa pamoja na kila mmoja alikuwa anaumia sana kukaa mbali na mwenzake. Hakika kila mmoja alikuwa anaumia sana. Naam, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kwa leo ni pende kuishia hapa katika simulizi hii ya Nachukia Kufurahi. Wewe unahisi nini ambacho kimesababisha hilo neno la nachukia kufurahi? Na vipi hatima ya Tunduya pamoja na binti Oliver? Tunaona mambo ndio kwanza yameanza kwenye hii love story yenye mafunzo mengi sana. Love story utakutana na simulizi za maisha na mengi sana ambayo utajifunza katika riwaya hii. Usisahau kwamba mwandishi wa riwaya hii anaitwa Eloi Kihongosi. Eloi Kihongosi, na mimi ambaye nimekusimulia simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda, ambaye anapatikana hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Nikukumbusha kwamba usiache kubonyeza neno subscribe kama wewe bado haujafanya hivyo, na Fanya hivyo upate simulizi zetu pamoja na video tofauti ambazo tunazituma hapa katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena. Ni kuombe tukutane tena katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Bye bye na siku njema.